Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa walah, amma ba'du. Tunaendelea na daura ya lugha ya Kiarabu kwa wanaoanza katika level yake ya tatu. Hii ni mada au ni somo la pili, somo la AL-QAWAA'ID. Kitabu tunaendelea nacho ni kitabu cha AL-QAWAA'ID al-Hisanu fi Taqwimi al-Lisani. Naam, naendelea moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu athani, hili ni somo la pili. Naam, hii ni darsa ya pili, tunasoma al-ismu, tunasoma al-ismu. Tayib, tumetangulia kusoma katika darsa ya kwanza kuwa al-kalima inagawanyika sehemu tatu, neno linagawanyika sehemu tatu: al-fi'lu ya kwanza, na ya pili ni al-ismu, na ya tatu ni harfun jaa limaana. Tukasoma katika darsa ya kwanza al-fi'lu na yanayohusiana na al-fi'l, na saa hii tunasoma na sehemu ya pili au kigawanyo cha pili cha al-kalima ambacho ni al-ismu. Ni nini al-ismu? Anasema al-ismu ma dalla ala ma'nan fi nafsihi wa lam yaqtarin bizamanin. Al-ismu ma dalla ala ma'nan fi nafsihi, ni neno linalojulisha maana katika nafsi yake, yani lenyewe limebeba maana, si kwamba eti linajulisha maana ya neno linalofuatia lingine, la, maana iliyobeba ni maana inajulisha lile, yani neno lenyewe liko na maana limebeba. Taib, walam yaqtarin bizaman, pamoja na kuwa maana yale iliyobebwa na neno lile hayajafungamana na kipindi. Taib, hii ndio al-ism. Na hapa tunapata kuona kuwa al-ism inatofautiana na al-fi'l katika kifungu hichi cha pili, kwa sababu tuliposoma katika somo la kwanza al-fi'l tukasema ni ma dalla ala ma'nan fi nafsihi, ni neno linalojulisha maana katika nafsi yake. Na hapa pia tunaona al-ism ma dalla ala ma'nan fi nafsihi, ni neno linalojulisha maana katika nafsi yake. Tofauti inakujia baina ya al-ism na al-fi'l hapa. Kule kwenye al-fi'l tunasema wa ma'a iqtiranin bizaman, pamoja na kufungamana na wakati na kipindi. Maana iliyobebwa na al-fi'l yamefungamana na kipindi, kwa sababu al-fi'l ni tendo na tendo linalopatikana katika kipindi maalumu, imma kilichotangulia au kilichopo au kitakachokuja. Lakini al-ism si tendo, ndio maana utapata halijafungamana na kipindi. Kwa hivyo hapa kufungamana na kipindi na kutofungamana ndio tofauti baina ya al-fi'l na al-ism. Al-ism haijafungamana na kipindi maana yake, na al-fi'l maana yake imefungamana na kipindi. Tayib, tutafahamu zaidi katika hii mifano. Anasema wa huwa kullu kalimatin, wa huwa kullu kalimatin, hapa inafaa kuwa na kasra mbili, si moja, si dhamma. Tayib, wa huwa kullu kalimatin tadullu ala insanin, nayo al-ism ni kila neno linalojulisha katika maana moja ya haya yanayofuatia. Kwanza insani, neno linalojulisha binadamu, mithlu, mfano Muhammadin, Muhammad ni jina la binadamu, kwa hivyo ni ismu Muhammad. Au hayawanin, au linajulisha mnyama, mithlu asadin, mfano wa simba. Simba ni jina, ni ism kwa sababu linajulisha mnyama ambaye kwamba ni simba. Taib, tatu. Au nabatin, au neno lile linajulisha mmea, mithlu dhuratin, mti wa mahindi, kwa hivyo dhura ni ism. Au jamadin, au linajulisha kitu kisichokuwa na uhai, non living thing, mfano wa hajarin, mithlu hajarin, jiwe. Kwa hivyo hajarin ni ism kwa sababu inajulisha kitu kisichokuwa na uhai. Khamisan, au makanin, au inajulisha sehemu fulani, mithlu makkata, mfano Makka. Makka ni mji, ni sehemu, kwa hivyo Makkata ni ism. Au zamanin, mithlu sanatin, au inajulisha zama fulani, mfano wa neno linalosema neno sana. Sana ni jina la zama fulani, yani muda fulani, ambao kwamba ni mwaka. Kwa hivyo sanatin ni ism. Au sifatin, au neno linajulisha sifa fulani, mithlu karimin, mfano sifa ya kuwa mkarimu, karimin. Naam. Au maanan mujarradan ani zamani, au inajulisha maana lakini yasiyofungamana na wakati, maana mengine yoyote kando na haya yasiyofungamana na wakati. Mithlu ikhlasin, mfano kusema ikhlasin, utakasaji, kutakasa kitu ni utakasaji. Kwa hivyo ikhlasin ni ism. Kwa nini? Kwa sababu inajulisha maana ambayo kwamba haijafungamana na wakati. Utakasaji haijafungamana na wakati wowote. Tayib.
Kwa hivyo neno lolote linalojulisha maana moja kati ya haya ni ism, kwa sababu haya maana yaliyotangulia yote hayafungamani na wakati. Taib, kuitambua zaidi ism kuna alama. Anasema walil ismi alamatun, walil ismi hapa inafaa kuwa dhammatain, walil ismi alamatun yu'rafu biha, iko na alama ism, iko na alama fulani ambayo kwamba kwa hizo alama ismi inajulikana nazo. Naam. Na taban tunaweza pata makosa pengine ya kuweka hizi harakati, na mimi kila tukifika sehemu kuna typing error nitawaeleza, kwa sababu kitabu kimeandikwa kwa mara ya kwanza hakijapitiwa, inatarajiwa kupatikana makosa kama hayo, lakini insha Allah tutayaelezea, mtu atarakibisha kwenye kitabu chake. Ama hapa inafaa kuwa dhamma mbili si moja. Tayib. Ismi kuna alama ambayo kwamba tunaijua hiyo ismu kwa hizo alama. Taban fi'l tumetangulia kusoma nayo pia kuna alama, lakini hatukuashiria alama za fi'l kwa sababu tumetosheka hapa. Tukisha kujua alama za ism na neno lolote ambalo kwamba halikuingia alama moja kati ya hizi, basi litakuwa na likawa limejulisha maana katika nafsi yake, litakuwa si ism, itabakia ni fi'l. Ndio hatukuwa na haja kule kuashiria, tutajua mbeleni ili kupunguza mzigo wa somo, mzigo wa kuhifadhiwa, kwa sababu somo la kwanza limekuwa refu kidogo. Taib, lakini hapa itatosha tukijua alama za ism. Khalas, sasa likibaki tukipata neno ambalo linajulisha maana ya nafsi yake lakini haina alama moja katika hizi, tutajua si ism, itabakia kuwa ni fi'l. Naam. Kwa hivyo al-ism iko na alama. Alama kama hizo zikipatikana tunajua kwa kuwa hii ni ism. Ya kwanza dukhulu al. Al tumetangulia kuisoma, hii ni al katika level 1 al. Taib, na kule tukasema al inaingia katika majina. Niliashiria tu lakini nikamwambia mtakuja kusoma mbeleni. Sasa hii hapa ndio tunasoma al inaoingia mwanzo wa neno. Hii ni sawa iwe ni al-qamaria ama al-shamsia. Taib, na tumesoma kule al-qamaria ni ile ambayo kwamba lam yake inasomeka ikiwa na sakna, al-shamsia ni ile lam yake inakuwa silent. Taib, lakini zote mbili ni alama ya ism. Neno lolote linaloingia linalokubali kuingia al, basi hilo neno ni ism. Mithlu, mfano al-hajari, mithlu al-hajari. Taib, al-hajari sawa, tusema al-hajari, al-hajaru, al hapa mazingatiwa ni hii al. Ndio utaona hapa hajari ilikuja bila ya alif na lam, lakini hapa tumeiweka na imekubali al-hajari. Kwa hivyo hajar ni jina. Taib, na hii ni alama yake kuwa ni jina. Alama ya pili dukhulu tanwin. Dukhulu at-tanwini, hapa inafaa kuwa na kasra si dhamma. Dukhulu at-tanwini, kuingiliwa na tanwin. Tulitangulia kusoma katika level 2 kuwa at-tanwin ni zile zile harakat, lakini ziwe double, ziwe mara mbili mbili. Fatha ziwe fatha mbili, kasra ziwe kasra mbili, dhamma ziwe dhamma mbili. Hii ndio alama ya tanwini inavyoandikwa. Lakini tukasoma pia kule kuwa uhakika wa tanwin katika utamkaji, katika matamshi ni nuni yenye sakna, ni nuni yenye sakna, na tutaona hapa. Kwa hivyo hii ni tanwin inaingia kwenye neno ambalo kwamba neno hilo linakuwa ni ism, haiingii kwenye fi'l tanwin kabisa, inaingia kwenye ism peke yake. Kwa hivyo neno lolote likiwa na tanwin tutajua hii ni ism. Mfano anasema mithlu hajarun, hajarun, au tunaweza sema kama iko kwenye mahali ya jar tutasema hajarin au hajaran, inaingia tanwin, tunaiona hapa hii ni tanwin. Taib, kwa hivyo hajar ni ism. Hapa tutatambua kitu kimoja, nimekusudia kutoa mfano mmoja katika mfano wa kwanza, alama ya kwanza na alama ya pili, alhajari na hapa hajarin au hajarun. Taib, neno lile lile hajar. Kwa nini nimekusudia hivyo? Kwa sababu kukufahamisha kuwa ism inaweza kubeba alama moja katika hizi mbili, wala haiwezi kuzibeba mbili zote pamoja. Ikiingiwa na alif na lam ism, tanwini inapotea, inabakia haraka yake moja peke yake. Na ikitoka alif na lam inabeba haraka mbili lazima. Kwa hivyo ni moja katika alama mbili lazima ziingie, haziwezi kupatikana zote kwa pamoja. Taib, na pia kukosekana zote kwa pamoja, lazima moja iwepo. Taib, kwa hivyo usiseme alhajarin au alhajarun, utakuwa ni makosa, utakuwa umeweka al pamoja na tanwin kwa mara moja kwenye ism. Taib, tuendelea. Nasema alama ya tatu aljarru, ni kuingiliwa na jar. Aljar ni kule mwisho wa neno kuwe na kasra, ndio aljar. Taib, mwisho wa neno kuwe na kasra, na inasababishwa na baadhi ya vitu tutavisoma mbeleni tutakapokuwa tunasoma huruf. Taib, Mfano hapa anasema mithlu bihajarin. Hii ni ba, ni harfu ya jarri, ni harfu yenye kujurisha mwisho, yani yenye kufanya mwisho wa neno iwe na kasra. Bihajarin, kwa hivyo imeingia jar mwisho. Tayib, tazisoma hizi, nimeweka nyekundu kwa sababu tazisoma mbele, lakini hapa cha msingi ni kwa neno lolote mwisho likiwa na kasra, hilo ni ism, kwa sababu fi'il haiingii kasra mwisho kabisa. Tayib, kinyume fi'il inaingia sukun mwisho, na pia hapa sukun haiingii kwenye ism kabisa. Tayib, alama inayoingia kwenye fi'il haiwi kwenye ism, na alama inayoingia kwenye ism haiwi kwenye fi'il. Kwa hivyo hapa ismu inaingia kasra mwisho, kwa hivyo fi'il haiwezi ingia kasra mwisho kabisa. Tayib, ni makosa kusema katabi yaktubi, makosa. Tayib, kwa sababu kasra mwisho ni alama ya ism. Na vile vile kule kwenye fi'il utapata kuna alama ya fi'il ni sukun. Neno lolote mwisho likawa na sukun, hilo neno huwa ni fi'il. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni alama ya fi'il, wala isma haiwezi ingia sukun mwisho kabisa. Tayib, naam. Taban tunazungumzia hapa unapokuwa unafululiza kwenye maneno. Ama ile sukun ya kwa sababu ya kusimama, ile si haihusiki na i'rab. Sisi tunazungumzia kwenye somo la nini? La qawaid na nahwu na qawaid za i'rab. Tayib, sasa hivi kwenye qawaid. Ile sukun maana yake mara tulisoma kule nyuma, pengine hapo usije ukatatizika. Tulisoma kuwa katika lugha ya Kiarabu unapokoma lazima ukome kwa sukun. Kwa hivyo hata kama neno la mwisho nalikomea ni ism, utalikomea kwa nini? Kwa sukun. Tayib, lakini hii hapa jazm, yani sukun tutakuja kuona mbeleni sababu ya sukun ni jazm. Ndio inakusudiwa hapa, kwa kuwa neno limejazimishwa likaingia sukun. Tutakuja kuona mbeleni maana jazm ni nini na kujazimishwa maana yake nini. Lakini tu hapa nataka mfahamu hii ni nukta, hii point, kuwa unapo sukun inayopatikana kwa sababu ya kusimama, kwa sababu hii ni principle lugha ya Kiarabu. Ukisimama kwenye neno lazima neno lile ulisimamia na sukun. Hiyo hatuizungumzii hapa, kwa sababu inaweza kuwa neno la mwisho unalisimamia ni ism, ukabidi ulisimamia na sukun. Kwa hivyo sukun hii si katika alama zinazokusudiwa hapa. Taib, tufahamu vyema hilo. Naam, alama ya kwa hivyo tumeona alama ya tatu ni neno ismu kuingia jarri mwisho, kuingia kasra, yani kuweza kujurishwa ile ismu. Taib, alama ya nne annidau, iingie herufi ya kuita. Annida ni herufi ya kuita. Ya inaita ya Muhammad, ewe Muhammad. Anayeitwa lazima iwe ni ism kinachoitwa, huwezi ita kitendo. Kwa hivyo annida ni alama ya ism. Tayib, unapopata ya kuita, hii ni ya annida ya kuita, basi neno linalofuatia lazima linakuwa ni ism. Tayib, alama ya mwisho at-ta'ul marbuta, ni ile taa ambayo kwamba ncha zake zimefungamanishwa inayokuwa mwisho wa neno. Tayib, mfano hapa anasema mithlu makkata, hii taa unaona ncha zake zimeshikana, si taa iliyofunguka kama hii ni bali hapa utapata hizi ncha zake mbili zimeshikanishwa ndio ikawa kama kijiraundi. Tayib, hii inaitwa taa marbuta. Hii ni ikiingia katika neno mwisho, basi hilo neno ni ism wala si fi'il. Tayib, hizo ndio alama za ism. Tumesoma mambo matatu. Kwanza ni maelezo ism ni kitu gani. Tumeona ni neno lililobeba maana katika nafsi yake, maana yale hayajafungamana na kipindi chochote. Kisha tukataja sehemu nane, maana au mambo manane ambayo kwamba yanajulikana, ambayo kwamba ndio ism. Ism ima ni jina la mtu au jina la mnyama au jina la mmea au neno linalojulisha kiumbe kisicho na roho au neno linalojulisha mji au neno linalojulisha kipindi fulani, yani jina la kile kipindi. Tayib, ndio makusudio hapa. Au neno linalojulisha sifa fulani au neno linalojulisha maana fulani yoyote ambayo kwamba haijafungamana na kipindi. Naam, kisha jambo la tatu tukasoma ni alama za ism, tukaona ni al inapoingia kwenye neno au tanwin inapoingia kwenye neno, na tukaona tanwin na al haziwezi kuingia kwa mara moja, bali moja ikiingia moja inaondoka. Alafu na alama nyingine tukaona ni jarri, kujurishwa, kujazimishwa, ambayo kwamba ni alama yake ni kuwa na kasra mwisho wa neno lile. Taib, au alama nyingine ni annida, kuingiwa neno litanguliwe na herufi ya kuita Basi neno hilo linalofuata linakuwa ni ism, kama ya Muhammad inayofuatia hii harufu ya nidaa inakuwa ni ism. Na alama ya mwisho tumeichukua hapa ni at-ta'ul marbuta, ta ambayo kwamba ncha zake mbili zimefungwa mwishoni. Tayib, sasa hapa tuko kwenye alwajibat, tamrinat, exercises ya somo hili la pili. Exercises taban zile mbili za mwanzo kama kawaida, kuiandika darsa na kuisoma darsa yote uitume. Sasa hapa nyingine tadribat ni anasema mathil thalathata asma'in, mathil thalathata asma'in. Hapa imewekwa fatha mbili, inavyotakiwa niwe na kasra mbili ndio sawa. Mathil thalathata asma'in likullin min al-anwa'i al-atiya, toa mfano wa ism tatu katika kila aina zinazofuata. Tumesema kule, tumetangulia kusoma kuwa ism ima ni neno linalojulisha binadamu hapa. Kwa hivyo tupatie ismu tatu zenye kujulisha binadamu. Niandikie ismu tatu zenye kujulisha binadamu. Hayawanun, ismu tatu zenye kujulisha hayawan. Tayib, nabatun, ismu tatu zenye kujulisha mimea, nabatun. Jamadun, nipatie ismu tatu zenye kujulisha kitu kisicho na uhai. Makanun, nipatie ismu tatu zenye kujulisha sehemu. Zamanun, nipatie ismu tatu zenye kujulisha kipindi, muda, ambapo kama ni majina ya muda au kipindi, majina ya kipindi. Sifatun, nipatie ismu tatu zenye kujulisha sifa fulani. Tayib, ma'nan mujarradun an zaman, nipatie ismu tatu zenye kujulisha maana tu, lakini haijafungamana na kipindi chochote. Naam. Alafu tamrin nyingine anasema ayin al-ati, identify hizi zinazofuata. Ahuwa fi'lun am ismun, je ni fi'l au ni ism? Kataba ni fi'l ama ni ism? Katibun ni fi'l ama ni ism? Aljalisu ni fi'l ama ni ism? Jalasa ni fi'l ama ni ism? Amila ni fi'l ama ni ism? Amilatun ni fi'l ama ni ism? Na hapa utajuaje? Kuangalia zile alama za ism. Ikipatikana mojawapo itakuwa hiyo ni ism, haikupatikana hata moja itakuwa hiyo si ism, ni fi'l. Naam, naktafi bihadha alqadr. Tamma ad-darsu ath-thani bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.